Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, na litukuzwe na kuhimidiwa mno jina lako takatifu, wewe uliye wa milele, Mungu uliye Alfa na Omega, mwenye majawabu ya mambo yasiyowezekana. Na litukuzwe na kuhimidiwa mno jina lako takatifu. Jina lako litukuzwe, wewe uliye Mungu wa Januari na ndiwe Mungu wa Desemba. Mbali huu tunayo kila sababu ya kukutukuza wewe. Hata sasa wewe umwema, hata sasa wewe umetusaidia, hata sasa wewe umetutendea yaliyo mema. Hivi ndivyo kwa mara nyingine tena, kwa kupondeka mioyo yetu, nasihi ya kwamba mkono wako wa hakika na chanda chako ambacho kwa hicho chanyooshwa na kila namna ya kambi ya Farao hukiri ya kwamba hiki sasa ni chanda cha Bwana, udhihirishwe tena katika maisha ya msikilizaji huyu, udhihirishwe tena hata ikawa ya kwamba makusudi yako ya milele yakadhihirishwe katika maisha yake, na wewe uliye Bwana na Mungu ukawe Mungu wa kutukuzwa kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Nina kusalimu mpendwa msikilizaji katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM wa ENCC Mji wa Bwana. Mahala mabaya siporuhusiwa kuharibu, ni uzuri ulioje kwa Mungu kutuleta tena katika majira haya ya mwezi wa Novemba. Mwezi huu wa Novemba ndio mwezi wa 11 katika majira ya miezi ya mwaka, na namba 11 katika numerology tunanena ni mwezi unaokupa wewe muujiza wa saa 11, mwezi ambao wengine huweza kuwa wamepata mema yao saa 1, saa 3, saa 6, saa 9 na saa 11 kwenda saa 12. Bwana anakuja na ujira. Mungu na akupe wewe muujiza wa saa 11 katika majira haya kabla ya mwaka huu kufikia kilele chake. Kwa mara nyingine tena nikukumbushe kwamba utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako. Wataarifu ya kwamba Nguvu Katika Neno na Bishop Dr. Manasseh DM iko hewani saa hii na wapo radio, nao utakuwa tayari kabisa kugeuza na kubadilisha maisha ya mtu katika umilele wake. Na wewe ambaye kwa namna moja au nyingine unayo neema ya kutembelea mitandao yetu ya kijamii kwa Hebron Media kwa wale wa YouTube na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, utafanya vema kabisa ukilike, ukicomment na kushare na kuhakikisha ya kwamba unakuwa na mafungamano na yale ambayo Mungu hutuletea mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka, kutokea katika nyua hizi za Mji wa Bwana. Naam, majira haya juma hili tu ambalo limeishia tarehe 1 ya mwezi huu wa Novemba, mioyo yetu inamtukuza Mungu kwa kicho, kwa kuwa hakika naungana na utukufu huu kama ambavyo nimekuwa nikikushirikisha juma lililopita. Imekuwa ni juma lenye kudhihirisha utukufu wa yale yaliyo mbinguni na yale ambayo Mungu ameyakusudia kwa mwanadamu, kwa kuzingatia majira ya malango ya nyakati. Ndivyo unavyoweza kuunganishwa na yale ambayo maandiko yanatuambia, kama alivyo yeye katika kiti cha enzi, ndivyo tulivyo sisi usoni pa nchi. Kama alivyo yeye katika kiti cha enzi, ndivyo tulivyo sisi katika kiti hapa usoni pa nchi. Nasi kwa yale yote aliyokuwa mafunuo, kwa yale yote yaliyokuwa sauti ya Mungu ya wazi na mdhihirisho wa matendo yake, tunampa yeye sifa, shukrani na utukufu. Yeye astahilie yote na awe ndiye Mungu wa kutukuzwa kwa yote.
Haya ni majira ya Novemba, wakati wowote kuanzia siku ya tarehe 22 tunaenda kuingia katika safari ya yale maombi ya siku 40, safari inayotupeleka kuconceive, kubeba yale yote ambayo mwaka unaofuata unayabeba katika tumbo la roho. Maana chochote ambacho hakizaliwi katika moto wa maombi, hicho hakijazaliwa bado, na kile kitakachozaliwa ni ayumkini, hakina hakika kama kinaweza kuwa na uhai wa kuishi. Na kwa hivyo basi, katika majira haya ya Novemba nitakuwa nikinena na tutakuwa na majira ya juma lile la mwisho wa mwezi, majira ambayo ni kukabiliana na kila namna ya mfumo wa kibabeli, dismantling the Babylonian system. Maisha ya watu yanapasa kuwa na ufahamu kwa nini Mungu ananena habari ya roho ya ubabeli tangu nyakati za Agano la Kale mpaka nyakati za kitabu cha Ufunuo, wakati kanisa litakuwa limekwisha kunyakuliwa tayari. Na siku hii ya leo Mungu ana nini kwa ajili yetu? Siku hii ya leo nitakuwa nikinena nawe, mtetezi wangu yu hai, mteteaji wangu yu hai. Nami nisome andiko kutoka katika kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 19 mstari wa 25. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya uso wa nchi. Lakini mimi najua mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya uso wa nchi. Yuko mtu ambaye yapasa asikie, mtetezi wetu yu hai, anaishi, anatawala, yuko mahala pa kiti cha enzi, hajafa, hazeeki, halali, hasinzii. Yeye aliye mlinzi wa Israeli yu hai, yu hai, pamoja na kila namna ya dhoruba zinazoweza kuwa zinakutokea, pamoja na kila namna ya dhoruba zinazoweza kuwa zinaipata familia yako, yeye atuteteae yu hai, naye hawezi kushtukizwa kwa jambo lolote. Hakuna jambo linalomtokea kwa namna ya kumshtukiza. Yeye yu hai, yu hai. Naam, ni kwa nini Mungu ananena na maisha ya mtu katika hiki ninachokushirikisha alasiri hii ya leo, kwamba mteteaji wangu yu hai? Yapasa ujue ya kwamba katika dunia tunayoishi nayo, dunia ambayo katika majira haya kweli inakabiliana na kila kilicho giza na uongo. Manake uongo unaikabili kweli ili kuifanya kweli kuwa uongo. Katika majira ambayo uovu unapambana na wema, hata uonekane kuwa wema ni kitu cha machukizo, na uovu iwe kama ndio kitu kilicho cha maana. Katika nyakati ambazo giza lenyewe linajikabilisha, linafanya confrontation kwa nuru, katika majira ambayo hofu na hali ya kutokuwa na hakika ya nini kinafuata kesho inatawala, katika majira ambayo magonjwa yasiyokuwa na majawabu, yasiyokuwa na dawa yanainuka, katika majira ambayo hali ya watu ambao huwasaliti wengine kwa kiwango ambacho wale ambao uliwaamini, ukawatrust, ukawawekea tegemeo kwamba hawa ni watu wa moyo wako, wamegeuka wakakusaliti, katika majira ambayo chochote kinachoonekana kuwa ni mtu aliye karibu nawe akatabasamu na kukubusu, hukubusu kwa busu la Yuda Iskariote. Ni katika majira ambayo mtu hana hakika nini kiko tayari kutokea. Katika majira kama haya, Mungu ananena nini? Ndivyo alivyonena na Isaya nabii sura 26 mstari wa 3, utamlinda yeye ambaye moyo wako umekutegemea katika amani kamilifu. Yeye ambaye moyo wake umemtegemea atamlinda katika amani kamilifu, kwa kuwa amekutumaini. Wako wanaomtumaini Mungu, wako wanaomtumaini Mungu, na yuko anayenisikia saa hii. Hii ndiyo ahadi ya Mungu, atakulinda katika amani iliyo kamilifu. Watu wawili wa siku za maandiko wanaweka msingi wa kile ninachonena nawe alasiri hii ya leo. Wa kwanza ni mtu anayeitwa Ayubu aliyetupatia andiko hili la Ayubu sura ya 19 mstari wa 25. Na wa pili ni Zakaria. Zakaria ambaye ni baba wa Yohana Mbatizaji. Habari ya Zakaria unaipata katika kitabu cha Luka sura ile ile ya kwanza na mstari wa 18. Ni pale ambapo Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Tofauti ya Zakaria na tofauti ya Ayubu. Ayubu aliishi nyakati ambazo hakukuwako na Biblia, hakukuwako na maandiko. Alimjua Mungu kwa kuelezwa na mwingine aliyemjua Mungu. Alilelewa katika majira na nyakati na kizazi cha watu ambao kwa wao walimwambia Mungu ni wa kutegemewa, naye akaamini akajua hivyo. Ndivyo ilivyo. Hatimaye unaposoma habari ya Zakaria, yeye alikuwa kuhani, sahihi yuko hekaluni. Akiwa hekaluni na akiwa kuhani, manake amejifunza Taurati yote, alikuwa na maandiko tayari, habari ya matendo ya Mungu ya Israeli na namna ambavyo Mungu amewatoa Misri, na namna ambavyo amewatunza jangwani kwa miaka 40, na namna ambavyo amekaa na Israeli miaka yote katika taifa la Israeli, vizazi hata vizazi. Amesoma habari za Ayubu, amesoma habari za agano la Mungu na kina Ibrahimu. Lakini ilikuwa ni Ayubu anayetuambia, mimi najua ya kwamba mteteaji wangu yu hai na kwamba atasimama nitetee. Na Zakaria ambaye alikuwa na sababu ya kusema usemi huo huo akasema, mimi nitajuaje kama haya unayoniambia kweli yatatendeka? Maana hali ya mambo iko kinyume changu. Mimi mwenyewe ni mzee, mke wangu ni mzee. Tena natumia neno mke wangu ni mkongwe. Kuna hali ya kuwa mzee na kuna kule kuwa mkongwe. Unapoongea mtu kikongwe, ni aina ya mtu aliye mzee akazeeka. Unaweza kuwa mzee na unaendelea na mambo yako yaliyo sawa, unaendelea na mambo yako mengine yote yaliyo ya kazi na yale yote yanayohitaji nguvu unayatenda. Lakini unapokuwa kikongwe, maana yake ni kwamba umekuwa mzee ukazeeka. Tazama, ananena habari ya hali ya mambo, hali ya mambo ambayo kila anachokinena malaika hakiruhusu, hakilingani na yale ambayo malaika anayanena. Na nena na mtu ambaye pengine hali ya mambo inayokukabili, kila sauti inanena haitowezekana tena, haitatendeka tena, haitatokea tena, haitowezekana tena. Na nena habari ya Mungu ambaye yeye yu hai, na kwamba yale yote anayoyakusudia anayatenda, Na yale yote ayatendayo yatabaki kuwa yametendeka hata milele. Yale anayoyakusudia atayatenda, na yale ayatendayo yatabaki kuwa yametendeka hata milele. Tunaponena mteteaji wangu yu hai, ni katika namna ambayo Mungu huyu anakusudia kukutendea nini. Jambo la kwanza, anakusudia kukutegemeza mahala ambapo wewe ni dhaifu. Udhaifu wowote unaokukabili ni udhaifu wa mwili kwa afya, udhaifu wa kiuchumi, udhaifu wa kimahusiano. Yeye anakusudia kuwa tegemeo lako. He will sustain you. Anakusudia kukutegemeza. Shetani alipiga uchumi wote wa Ayubu. Shetani alipiga afya yake. Shetani alipiga ndoa yake, maana mke wake alimwambia kufuru Mungu ili ufe. Kwa sura nyingine, yule unayetaka asiendelee kuishi, sidhani kama unawaza kama una upendo naye tena. Shetani alipiga familia, aliondoa watoto wake wote, naye bado akadumu kusema mteteaji wangu yu hai, na hatimaye atasimama juu ya uso wa nchi ili anitetee. Ndivyo Mungu alivyorejesha yote aliyokuwa amepoteza Ayubu maradufu, aliyarejesha yote maradufu. Mteteaji wako yu hai, akisimama anakutendea nini? Zile mamlaka za giza zitaacha mapito na njia yako. Ni katika Daniel sura ile ya 10 mstari wa 12, Biblia inatueleza namna ambavyo Daniel aliweka moyo wake katika kuomba. Na tazama, Gabriel malaika aletaye taarifa akaletwa ili atoe taarifa, naye katika kule kuleta taarifa, mkuu wa anga la Uajemi akasimama ili amzuie. Akamkabili Daniel kwa muda wa siku 21, lakini mbingu ziliagiza majeshi ya ziada. Mikael akaja akapambana kwa niaba ya Gabriel, na hatimaye jawabu la mbingu lilimfikia Daniel. Mungu akisimama kwa ajili yako, yeye aliye hai anaposimama kwa ajili yako, kila ngome ya vizuizi itaiacha njia yako. Kila namna ya ngome ya vizuizi, ngome izuiliayo itaiacha njia na mapito yako, na iyaache mapito yako jioni hii ya leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Iyaache mapito yako jioni hii ya leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, Mungu anaposimama kama Mungu aliye hai anakutendea nini? Kila namna za dhihaka za Penina kwa Hana zinakomeshwa. Hii inamaanisha nini? Yale Mungu atakayoyatumia kufumba vinywa viletavyo dhihaka atakupatia. Yule Samueli ambaye mara anapozaliwa vinywa vya wale waletao dhihaka vitanyamaza milele, atakupatia. Samueli inawezekana ni kuondoka mahala pa madeni haya. Samueli wako inawezekana ni kuondoka mahala pa mtu asiyejua kesho yake inakujaje. Samueli wako pengine ni hali ambayo hata hujui namna ambavyo unaweza kupeleka watoto wako shule. Anapozaliwa ni majawabu ya mambo ambayo hufanya vinywa vinavyokudhihaki kufumba vinywa vyao na kunyamaza milele. Ndivyo ilivyokuwa Katika siku ambayo Hana hakuwa na mwana, Penina alinena yote yaliyoyadhihaka, akanena yote yaliyo kinyume yenye kumbeza yeye, maombi yake na imani yake. Mwisho wa siku Samuel alizaliwa, na tangu Samuel anapozaliwa hautaisikia tena habari ya Penina na watoto wake. Na nena na mtu ambaye Mungu huyu aliye hai na asimame kwa ajili yako. Bwana husimama na adui zake hutawanyika, ndivyo maandiko yanenavyo. Adui zake si adui zake, bali ni adui zako. Ndiyo, yeye hana adui awezaye kumkabili, kwa kuwa uweza na nguvu vyakaa kwake. Hivyo basi yeye na asimame alasiri hii ya leo, yeye ambaye husimama na adui zake hutawanyika, na asimame kwa ajili yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nne, Mungu anaposimama anafanya nini? Ataachilia na kudhihirisha uweza na nguvu zake katika maisha yako, katika mazingira ambayo hayakufikirika wala hayakutarajiwa. Hayakufikirika wala hayakutarajiwa. Katika Injili ya Yohana sura ya 9 kuna mtu aliye kipofu tangu kuzaliwa. Biblia inanena na Biblia inatueleza namna ambavyo Yesu Kristo alitema mate ardhini, akakoroga tope katika udongo kwa mate yale, akampaka matope yale machoni pake na kumwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu. Haya ni majawabu kutoka katika vyanzo visivyotarajiwa, majawabu yanayokutana na mtu kutoka katika vyanzo asivyovitarajia mtu. Mungu huyu anakusudia kumtendea mtu nini anaposimama? Mungu huyu anakusudia kukutendea wewe nini? Mtu yule ninayenena naye ni mambo kadha wa kadha, na Roho wa Mungu atanipa fursa ya kuyataja machache yake. Mtu ambaye hali ya mambo iko kinyume nawe, iko kinyume nawe, kama vile ambavyo Ayubu hatimaye alizungukwa na hao marafiki tunaowaita wafariji wataabishaji. Walikuwa ni wafariji wataabishaji, maana wote walikuja kulingana na mila zao na dini zao na hekima ya wanadamu. Mmoja wao ni Sofari Mnaamathi, na mwingine ni Bildadi Mshuhi, na mwingine ni Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi. Hawa walikuja wakimnyoshea Ayubu kidole kwamba lazima uwe umetenda dhambi, haya hayawezi kukupata ikiwa wewe ungekuwa ni mwenye haki. Na sasa umefika mahala unavuna malipo ya mabaya uliyotenda. Ayubu akasema, nilikuwa kinywa kwa asiye na kinywa, na yeye asiyekuwa na baba nilikuwa baba kwake. Mkono wangu haukumzuilia mjane yaliyo mema, nikawa mtetezi kwa wale walioonewa. Nami nitaushika unyoofu wangu mbele zake. Hata kama atachagua kuniua, bado mimi nitamtumaini. Lakini mimi najua ya kwamba yeye aniteteaye yu hai, hatimaye atasimama juu ya uso wa nchi kunitetea. Na nena na mtu ambaye hali ya mambo imekuwa kinyume na matarajio yako, hali ya mambo imepingana na matumaini yako kwa Mungu, hali ya mambo imepingana na wale uliowaamini ukawatumainia ukawategemea, hali ya mambo imepingana kabisa na ndoa iliyokuwa ndoa ya ndoto yako, hali ya mambo imepingana na matumaini uliyotazamiwa kuyapokea kwa uzao wako, hali ya mambo imepingana na kazi na mradi uliowekeza kwa miaka mingi. Hali hii huweza kuwa nini? Jambo la kwanza, Ni maisha ya mtu ambaye yanazunguka katika mzunguko wa mahala pale pale kwa muda mrefu. Huna namna ya kupiga hatua yoyote inayoonekana wala inayoeleweka. Just rotating on the same spot again and again. Uko pale pale kwa miaka mingi. Miaka 5 iliyopita uko vile vile. Miaka 15 iliyopita uko vile vile. Miaka 27 iliyopita uko vile vile. Miaka 35 iliyopita uko vile vile. Nawe unaishi ukitazama wale ambao ulikuwa sawa nao wameenda mbele, wamefika mbali, wamekuacha mbali, na kila kile ambacho kilitazamiwa kiwe ni sauti ya ushuhuda wako kimenyamazishwa kabisa. Na nena nawe, rejesha matumaini yako tena. Yeye aliye mtetezi wako yu hai, ndiye ambaye maandiko yanatuambia alimkumbuka Ayubu. Atakukumbuka na wewe, naye akakutendee kwa fadhili zake. Jambo la pili, nanena na nani ambaye yapasa kuinuka kwa matumaini ya kwamba mteteaji wangu yu hai? Ni mtu yule ambaye unakuwa na kishindo cha sauti tu, lakini hauna mdhihirisho wala hauna kupiga hatua yoyote. Biblia inanena habari ya Farao kwamba Farao huyu mfalme wa Misri ni kishindo kitupu tu, yeye hana chochote. Habari ya kunena kishindo kitupu ni aina ya sauti ambayo kama ingekuwa ni gari, ni gari kubwa na linatoa muungurumo na muungurumo unaofika mbali, lakini gari hii haisogei mahala popote. Mpendwa msikilizaji, sio kila kilicho na kishindo cha sauti kina speed. Hii ikwambie ya kwamba kuna namna ambayo unahitaji kuwa na mwendo, kuwa na mdhihirisho kuliko kelele, kuliko kishindo cha sauti ambacho hakina matokeo. Ndiyo, mara nyingine hiyo kanuni ya impact, hiyo kanuni inayoachilia mgongano wa kitu kimoja kwenda kitu kingine huweza kusababisha kishindo cha sauti. Lakini hapa nanena namna ambavyo sauti inayoweza kuwa ya maneno yako, sauti inayoweza kuwa ya muonekano wako. Watu wakikutazama wanaona ni aina ya mtu ambaye ungeweza kuwasaidia, lakini mara kinachotokea kwako ni aina ya mtu ambaye wewe mwenyewe you are helpless, huna namna ya msaada wowote. Watu wakikutazama ni kama aina ya mtu ambaye una fedha za kusaidia ukoo wote, lakini wewe mwenyewe kama wasipokusaidia chochote, huna namna ya kufanya chochote. Wewe ni aina ya mtu ambaye kila unapoongea watu wanajua ni mtu wa kusema kelele, ndani yake hakuna hizo content za hekima. Mungu ambaye yeye ni mtetezi aliye hai, na afanye majilio juu yako na asimame kwa ajili yako alasiri hii leo, naye akutetee, akupe sauti yenye mdhihirisho. Sauti yenye mdhihirisho huweza kunena hata katika wakati ambao mtu yuko kimya, na akupe wewe sauti yenye mdhihirisho katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, ni mtu wa namna gani ambaye matumaini haya yanapaswa yamjilie? Ni mtu yule ambaye una matumaini yasiyodhihirika, ni matumaini yasiyogeuzwa kuwa ushuhuda. Unaamini ya kwamba siku moja utakuwa na mradi ule, unaamini ya kwamba hatimaye utagraduate, unaamini ya kwamba hatimaye utakuwa na ndoa iliyo bora, unaamini ya kwamba hatimaye watoto hawa watakuwa Watoto wanaoisikia sauti ya mzazi wao tena. Unaamini ya kwamba mpenyo ule uko karibu, unaamini ya kwamba kibali kile na mafuta yale ya shangwe yatakuja juu yako. Lakini tazama, miaka imeendelea kwenda, na kwa kadri miaka inavyoendelea kwenda, matumaini yako yanatindika. Mungu ananena, yeye ambaye alikuwa Mungu wa Ayubu ndiye aliyekuwa Mungu wa Zekaria. Zekaria hakuamini kama alivyokuwa Ayubu, lakini alipokea yale ambayo ni matumaini yaliyotindika. Na Ayubu aliamini naye alipokea, wala matumaini yake hayakutindika. Na itendeke juu yako, uwe miongoni mwa watu ambao matumaini yao hayatakatiliwa mbali katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nne, nanena na mtu ambaye mtetezi wako yu hai, mtu ambaye maisha yako yamekumbwa na mkwamo na yanavutia kila namna ya dhihaka. Una mkwamo ambao unavutia vinywa vya wanao kudhihaki, nao wanakuhoji kama wewe ndiwe ulivyo hivyo usemavyo, mbona haya na yale yamekukuta? Kama wewe unasema una ndoto za kujenga na kutenda hiki na kile, muda huu wote ulikuwa wapi? Mbona hatuoni chochote? Miaka nenda miaka rudi, wewe uko hivyo hivyo tu. Ni maisha ya mtu ambaye yako katika mkwamo ambao sasa unahitaji kuondolewa katika mkwamo huo ili fedheha na dhihaka za vinywa vya dhihaka zikome. Ndicho kilichokuwako katika maisha ya Hana na Penina. Ni mkwamo wa yeye kuto kupata uzao, ukavutia kila namna ya dhihaka, kila namna ya fedheha. Mungu huyu ambaye mimi ni wake nami namtumikia katika nyua zake daima, na awe Mungu atakaye kupatia wewe jawabu, jawabu la mambo litakaloondoa kila namna ya misingi ya mkwamo inayokusababishia dhihaka. Ni mkwamo kusababishiao dhihaka. Kuanzia saa hii, mkono wa Mungu uwe juu yako na ukuondolee. Hatimaye tano, ni mtu wa namna gani ambaye Mungu huyu ambaye ni mtetezi aliye hai anakusudia kusimama kwa ajili yako? Ni mtu yule ambaye matumaini yako yanakatiliwa mbali kwa ghafla. Matumaini yako yanakatiliwa mbali kwa ghafla. Point namba 3 ni mtu ambaye anatumaini bila kuyaona matumaini yake yakitendeka. Lakini namba 5 ni matumaini ambayo yanavunjwa vunjwa, yanakatiliwa mbali, yanatoeshwa kwa ghafla. Hii inamaanisha nini? Kama ni uzao, kama ni yule mtoto tayari ulikuwa umekwisha kumpokea, na tazama kinachotokea, kufumba na kufumbua, unarudi kuwa mtu asiyekuwa na mtoto wala watoto. Manake haya matumaini yalidhihirika, na sasa adui ameyageuza kurudisha sifuri tena. Ndicho kilichokuwa kinamtokea Ayubu. Watoto wake wote kwa siku moja matumaini yake yakarejeshwa kuwa sifuri. Ulikuwa na mradi mzuri ulioendelea vema, na wote wakatamani maisha yako kama maisha ya Ayubu yalivyokuwa. Alikuwa na jina jema kwa watu wote wa nchi ya Usi, lakini la, tazama, hatimaye usiku mmoja habari inakuja, kila kilicho chako Ayubu kimeangamia kwa upepo wa kisulisuli. Ni matumaini yanayokatiliwa mbali kwa ghafla. Kama wewe ndiwe, futa machozi, usilie tena, mtetezi wako yu hai.
Yeye ndiye Mungu aliye juu ya miungu yote. Yale ayanenayo ndiyo huyatenda, na yale ayatendayo yanabaki kuwa yametendeka hata milele. Una haja ya kutindikiwa na matumaini. Yeye huyafufua yaliyokufa, yeye huyaganga yaliyojeruhiwa, yeye huyarejeza yaliyopotea, yeye huyainua yaliyotupwa mavumbini, yeye huleta mpenyo, huleta njia, hufungua mlango mahala pasipokuwa na mapito. Na iwe juu yako alasiri hii ya leo katika jina la weza la Yesu Kristo. Sita, ni kama mtu ambaye unajishughulisha na mengi bila kuona matunda. You are laboring without any kind of rewards. Hakuna namna yoyote unaona ijara ya yale unayoyataabikia. Israel walikaa miaka 430 wakijenga nyumba za wengine, wakilima mashamba ya wengine, wakichunga mifugo ya wengine. Na usiku ule wa pigo la Pasaka, Mungu aliwalipa ujira wa utumwa wa miaka 400. Maana fedha zote, dhahabu yote, mifugo yote na kila kilicho utajiri wa nchi ya Misri ulihama kwa usiku mmoja kutoka kwa Wamisri ukaingia katika mifuko ya Waisraeli, na safari ya kwenda kwao Kanaani ikaanza. Huyu ndiye Mungu mteteaji wangu, ndiye Mungu ambaye huligeuza jangwa kuwa bustani ya kupendeza, ndiye Mungu anayegeuza nyika kuwa vijito vya maji. Mungu huyu na akupe kuona ijara njema za yale yote uwekayo mikono yako kutenda, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Saba, ni mtu wa namna gani ambaye Mungu huyu ambaye ndiye mtetezi atasimama kwa ajili yako? Ni mtu yule ambaye maisha yako ni mtu unayeishi ukidhihakiwa na wale ambao wewe ni bora kuliko wao. Yani, you are better than, wewe ni bora kuliko wao. Wao hawakusoma, wewe ndiwe uliyesoma, lakini tazama dhihaka wanazokutendea, ati kwa sababu soma yako imekuwa bure na wao wanaonekana kuwa na nafuu ya maisha kuliko wewe. Wewe ndiwe mwenye ndoa na wao hawana ndoa, na tazama wanavyokubeza kwa sababu yale wanayoyasema, kama ndoa ndiyo hiyo, ni aheri ya sisi kuwa hatuna ndoa yoyote. Wewe ndiye mwenye uzao, wao hawajawahi kuwa na uzao, lakini kwa sababu ya aina ya watoto ulionao wanasema kama kuzaa ndio hivi, bora kukaa bila ya uzao. Ni maisha ya mtu ambaye wanaokuzunguka wanakudhihaki na wao si bora kuliko wewe ulivyo. Unauishi utakatifu, unaishika kweli, unaiishi haki, nao wanasema sisi wenzio ni waongo, ni wezi, ni wazinzi, ni waasherati, ni walevi, lakini mambo yetu yananyooka. Wewe kila leo maombi, mfungo, kanisa, na hatuoni kwamba una majawabu yoyote. Mungu huyo aliye mtetezi wako na asimame. Alisimama kwa ajili ya Ayubu, asimame kwa ajili yako. Alisimama kwa ajili ya Zekaria na Elizabeth, na asimame kwa ajili yako. Alisimama kwa ajili ya Israeli yote, nao wakawa kama watu waotao ndoto, na asimame kwa ajili yako. Yale yote yanayotazamiwa yawe ni muujiza wa kama mtu aotae ndoto, yakutane nawe alasiri hii leo katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nane, ni mtu gani ambaye Mungu yuko tayari kuyagusa maisha yake, ambaye Sauti ya pekee ya kwamba mtetezi wangu yu hai inafafanua yote yanayomzunguka. Ni mtu yule ambaye maisha yako unawatumikia wale ambao wewe ni bora, wewe una sifa zilizo bora kuliko wao. Wao ndio mabosi, wao wanakuambia nenda kalete hiki, fanya kile na fanya kile, hakikisha kile na kile kimekaa sawa, na wakati wewe sifa zako ni bora kuliko wao. Ukitazama namna ulivyo, ingepasa wewe uwe mbali, ingepasa wewe uwe ndiwe unayewaagiza, lakini maisha yako yanawatumikia wale ambao wanaonekana wazi kwamba hawana sifa zilizo bora kuliko wewe. Una sifa zilizo bora za kuwashinda, lakini wao ndiyo mabosi juu yako. Mtetezi wako ndiye mtetezi wangu. Alimtetea Ayubu na Israeli, atakutetea wewe leo hii, atakutetea wewe leo hii katika jina la uweza la Yesu Kristo. 9 ni mtu yule ambaye amebaki katika eneo linaitwa the tail region. Ni the tail region, mahala ambapo ni kama eneo la kuwa mkiani kwa muda mrefu. Umekaa katika jimbo, mkoa au sehemu ya kijiji, mahala ambapo maisha yako yanaitwa watu walio mkiani, ndiko huko ulikobaki kwa muda mrefu. Ni kama vile kuulizwa kwamba je, jambo jema laweza kutokea Nazareti? Yesu akaulizwa jambo hilo, je, jambo jema laweza kutokea Nazareti? Na kwa mara ya kwanza jambo lililo jema likatoka Nazareti, nalo halikuwa jambo jema kwa Nathanaeli tu, lilikuwa jambo jema kwa ulimwengu wote na kwa vizazi vyote, kwa ulimwengu wote na kwa vizazi vyote. Katika maisha ya kile tunachokiita maisha ya kukaa mahala pa kuwa mkiani, ni pale ambapo mtu unakuwa ni mtu wa nyuma nyuma kwa karibu kila kitu. Katika kila jambo lililo jema, wewe ni wa mwisho, wewe ni wa nyuma, wewe ni mtu ambaye huwezi kuwa wa kwanza na wa mbele. Yeye aliyetubarikia alisema atakufanya uwe kichwa wala si mkia. Na mara nyingine nimenena, alipomuumba mwanadamu hakumuumbia mkia, kwa kuwa alikuwa na mpango kwamba kila mwanadamu aweza kuwa kichwa. Hakuwa na mpango mwanadamu uwe mkia wakati wowote. Jambo la 10 ni kama maisha yako wewe ni aina ya mtu ambaye unazungukwa na hali katika kila wakati unapotaka kuinuka, kunatokea namna ya nguvu au mkono unaokuporomosha. Ni nguvu au mkono unaokuporomosha kila wakati ambapo unajaribu kuinuka, ni pengine janga linatokea linakuporomosha na kukufanya urudi chini kabisa. Unapotaka kuinuka, jambo fulani la taabu, uchungu, mateso, ni janga linatokea, linameza kila kilichokuwa kiwe sababu ya kuinuka kwako. Unapotaka kuinuka, walao the satanic devourers wanainuka, wanakula, wanatawanya kila kile ambacho Mungu amekupatia ili ukusanye. Haya ni majira ambayo mtetezi wako aliye hai, yeye yu hai, atasimama naye akutetee, atasimama naye akutetee katika jina la uweza la Yesu Kristo. 11 ni katika wakati gani Mungu atasimama kwa ajili yako? Wakati wowote ambapo unakutana na hali tunaita ni kurudishwa nyuma usikoweza kukuelezea, the unexplainable backwardness, hali ambayo maisha yako yanachofanya Yawe maisha yanayorudishwa nyuma, huwezi kuelezea. Unarudi nyuma kiroho, unarudi nyuma kiuchumi, unarudi nyuma kimahusiano, unarudi nyuma katika hali ya mambo yote yanayohusu kibali chako. Unarudi nyuma katika kila yale ambayo yangetazamiwa yawe maisha ya mtu kusonga mbele. Haya ni majira ambayo yeye aliyenena ya kwamba waambie wana wa Israeli waendelee mbele, na awe Mungu atakaye kushika kwa mkono wake wa kuume wa haki yake na akupe kuendelea mbele, katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na jambo la mwisho ni pale ambapo kama maisha yako wewe unachukua kiti cha nyuma kuketi, wakati wale walio sawa nawe wanashika viti vya mbele wakiendelea mbele. Wale walio sawa nawe wako mahala pa juu, nawe umebaki kuwa ndiwe mtu aliye duni na aliye chini na nyuma nyuma. Nini cha kufanya? Jambo la kwanza ni lazima umwamini Mungu. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Wakati wowote ambapo unamwamini Mungu wa kweli, yeye atathibitisha ya kwamba hatimaye atasimama kwa ajili yako. Ayubu katika sura yake ya 14 mstari wa 14 anasema, hata kama yeye ataniua, mimi nitamtumaini. Ananena ya kwamba je, kuna tumaini kwa mti utakapokatwa? Je, waweza kuchipuka tena? Lakini mimi nimemtumaini. Hii inamaanisha nini? Ukimtumaini yeye, maovu haya hayatauona mwisho wako. Wewe utauona mwisho wa maovu haya. Dhoruba hii katika familia, dhoruba hii katika uchumi, dhoruba hii katika afya, dhoruba hii katika maisha yako ya kiroho haitauona mwisho wako. Wewe utauona mwisho wake, na jina la Bwana litatukuzwa juu yako. Jambo la pili, unafanya nini? Uwe na kina katika Mungu. Depth in God. Kuwa na kina katika Mungu. Zaburi 91 inanena, yeye aketie mahala pasiri pake Mwenyezi. Mahala pasiri ni kule kwenda kwa kina katika Mungu. Unataka yeye asimame kwa ajili yako, uwe na kina pamoja naye. Daniel 11:32 inanena ya kwamba wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda matendo makuu. Wamjuao Mungu wao. Kumjua hapa inamaanisha kwenda kwa kina katika yeye, na hii inakupa wewe kuyatenda matendo makuu, lakini inakupa uwezo wa kuwa mtu aliye hodari. Na mwisho wa yote unapaswa kutenda nini? Inakupasa kuwa na urafiki na Yesu Kristo, ule urafiki unaoendelea kutoka utukufu hadi utukufu. Hivyo uondoe kila kilicho lakini kati yako wewe na Yesu Kristo. Kabla sijaomba kwa ajili ya kila mtu, nikupe wewe ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako fursa hii. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Omba nami kwa kusema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana moyo, nafsi na mwili wangu wote. Na kusihi unioshe na kunitakasa kila namna ya uovu na udhalimu wangu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Nachagua wokovu leo na kwenda kwa kina pamoja nawe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umesema maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Kabla sijaomba kwa ajili ya kila mmoja anayemwamini Mungu kwamba mtetezi huyu yu hai naye yu tayari kusimama kwa ajili yako, Kwa wote unaotamani kuwasiliana nasi, kumbuka ENCC Mji wa Bwana, tuko Mbezi kwa Msuguri. Naam, hapo Mbezi kwa Msuguri unaweza kupata maelekezo kutoka katika mawasiliano niliyo tayari kuyataja hivi punde, nawe uwe na hakika ya kwamba katika mji wa Bwana kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Kwa wale wote ambao unao uwezo wa kwenda katika mitandao yetu ya kijamii, kumbuka unaweza kufuatilia ibada zetu live kutokea katika YouTube na Hebron Media. Hebron Media, utakwenda katika YouTube nawe utakuwa tayari kuungana nasi katika ibada za madhabahu ya mji wa Bwana. Na wale wa Facebook ni ENCC Mji wa Bwana. Andika ENCC Mji wa Bwana katika hiyo search bar, nawe uwe umekutana na yote ya neema kutokea katika nyua za ENCC. Tupigie au tutumie ujumbe, nami nitakuwa natarajia kupokea yale yote yaliyo majawabu ya maisha yako kutoka kwa Bwana, na Mungu akawe jawabu la ushuhuda wako. 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Tigo 0715 24 20 24, 0715 24 20 24. Vodacom 0752 881 933. Hii ni 0752 881 933. Namba ya mwisho ni Airtel 0687 22 77 17. Hii ni 0687 22 77 17. Kama ishara ya kumwamini Mungu pamoja nami, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuwe tayari kuomba sasa. Jehova Mungu, nani mwingine aliye kama wewe? Kwako hakuna kushindwa. Huwezi kuuawa, huwezi kuangushwa, huwezi kupinduliwa. Huhitaji maoni ya mwanadamu ili udumu kuwa Mungu. Wewe ndiwe mtetezi wa wanyonge. Wewe ndiwe uyageuzaye yasiyogeuzika. Wewe huganga mioyo iliyojeruhiwa. Wewe huwafuta machozi hao waliao. Wewe huwavika kilemba, huwavika kwa taji ya fadhili hao waliovikwa kwa magunia na vazi la mavumbi na majivu. Ndiwe mwinua wa vichwa vyetu, ndiwe unayemuinua mnyonge kutoka mavumbini na fukara kutoka jaani, ukamketisha mahala pa viti vya enzi pamoja na wakuu. Wewe wasimama na adui zako wanatawanyika, wasimama na adui zako hutawanyika. Simama e Bwana, simama, acha adui zako watawanyike katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yatosha e Bwana, yatosha maisha ya msikilizaji huyu kuwa maisha yanayozunguka mahala pamoja, yatosha. Muinue leo hii naye aone maisha yanayosonga mbele. Yatosha kuwa maisha ya kishindo kitupu yasiyokuwa na mdhihirisho wa ushuhuda. E Bwana, yale yanayofuata saa hii, mkono wako na uwe juu yake, uwe wewe jawabu la ushuhuda wa kweli katika afya, katika uzao, katika maisha ya kiroho, katika ufahamu, katika elimu, katika uchumi. Uwe wewe jawabu la mtu aliyegeuza umateka wake kwa namna ile ile uliogeuza umateka wa Ayubu. Weka wimbo kinywani mwake, hata tangu saa hii iwe ya kwamba chochote kilicho sauti ya dhihaka kikafumbe kinywa chake juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo, na kifumbe kinywa chake juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye enzi kwa mkono wako juu yake, Na asante kwa jawabu la hakika lenye kumpa shuhuda ambazo kamwe hazitabatilishwa, maana matumaini yake kamwe hayatatindika. Katika jina la uweza la Yesu Kristo imetendeka vivyo. Amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM wa ENCC Mji wa Bwana. Shalom, shalom.